Msanii Diamond Platnumz ameendelea kuwa kinara ama ameendelea kukimbiza kwa kuwa msanii wa kwanza Afrika kwa ukanda wa Sub-Saharan kuwa ni msanii mwenye watazamaji wengi zaidi kupitia mtandao wa YouTube. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Top Charts Africa wametoa listi hii na kumwonyesha hapa Mondi akiwa bado kwenye namba 1, anaendelea kuwa kinara kwenye nafasi hiyo akiwa na watazamaji bilioni 2.14 akiwa namba 1, na namba 2 ikishikiliwa na Burna Boy kutoka Nigeria, yeye ana watazamaji bilioni 2.05. Alafu anafuata Wizkid, yeye ana watazamaji bilioni 1.67. Nafasi ya 4 imeshikiliwa na Fally Ipupa, yeye ana watazamaji bilioni 1.40. Alafu nafasi ya 5 akishikilia Davido, yeye akiwa na watazamaji bilioni 1.29. Kwa hiyo utaona kwa ukanda huu wa Sub-Saharan bado Diamond anaendelea kuwa kinara kwa kuwa na watazamaji wengi zaidi, akimpita Burna Boy, Wizkid, Fally Ipupa na Davido. Kwa hiyo utaona kabisa bado na utawala katika nafasi hiyo. Hongera sana kwa Diamond. Niambie mtazamo wako ni upi kwa hiki ambacho nimekuletea hapa, lakini pia tukumbushane kuhusu Vodacom kwa sababu kuna mtandao alafu kuna mtandao super wa Vodacom. Hivi unajua tofauti yake? Ngoja nikusanue. Mtandao unakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao super wa Vodacom unapata GB za kutosha, hakuna tozo ukitoa pesa na kuweka pesa kwenye M-Pesa kwa kiwango cha chini ya shilingi 50,000. Na ukinunua bando kwa M-Pesa utarudishiwa hadi asilimia 15 ya gharama za bando. Hupo hapo, na ndio maana Vodacom ni zaidi ya mtandao. Kwa hiyo usikae mbali, karibu sana Vodacom kuendelea kufurahia na kuenjoy kwenye ofa hizi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.